GB 64, utabiri wako unaendelea kutimia. Young Africans wameweza kupoteza tena kwa mabao mawili dhidi ya MC Alger. Una lipi la kuzungumza baada ya mchezo huu kufanyika kule nchini Algeria?
Jamaa wasinione mimi mchawi, ni mambo ya kubashiri tu. Sio wengine tuna experience kubwa katika kubashiri. Tangu mambo ya mitandao ya kubashiri ianze, sawa eh? Sisi tunacheza hii michezo ya kubashiri. Kwa hiyo si ndo zetu. Yaani mimi mkeka wangu unapumua, namsubiria Simba tu atoe sare, nichukue 300,000 zangu 4, iwe kitu cha kawaida. Kwa hiyo Yanga kupotea ni kitu cha kawaida. Sisi wana Simba, si ndio furaha yetu. Na wao kesho watungoje tukipotea, wawe furaha yao, lakini sisi ni furaha yetu Yanga kupotea. Na msimu mimi nilishaongea, Yanga msimu hana chake. Klabu bingwa kundi alilopangiwa Yanga ni gumu. Timu ukiziangalia ni intermediate team, ni timu za kati kwa kati, hamna Mamelodi, hamna National, hamna experience. Yanga ili kundi kama angekuwa yuko timamu, Yanga ile ya mwaka jana mwaka juzi, saizi Yanga angekuwa tayari ana point 6. Yaani hawa MC Alger leo wangekutana na Yanga mwaka jana, kina Juma Shabani wale, kina Yani Kibangala, kina Mayele, umeelewa bwana, Yanga ile au ya mwaka juzi au Yanga hii ya mwaka jana, kina Aziz Ki wako kwenye ubora wao kabla hajakabidhiwa Hamisa Mobetto. Sasa hizi tunazungumza mengine. Umeelewa? Pacome Zouzoua yule namjua mimi bado ana hamna Tanzania, ana hamna kuichezea Yanga. Leo Pacome anatembea tembea tukashachoka. Umeelewa? Khalid Aucho kama angekuwa yuko vizuri, Khalid Aucho mwaka jana, leo wala usingeona hizi shida. Shida ya Yanga imeanzia kwenye defensive midfielder. Yanga sasa hivi hawana typical number 6. Umeelewa? Ndicho kinachowasumbua. Kwa hiyo sasa hivi mashambulizi, yani ina maana Khalid Aucho alikuwa anailinda sana back four ya Yanga. Ndio maana back four ya Yanga ilikuwa inaonekana iko bora. Lakini sasa hivi wanafanya makosa mengi kwa sababu gani? Namba 6 wa kuwalinda hayupo. Duke Abuya hawezi kucheza namba 6 ukimlinganisha na nani? Na Khalid Aucho. Mimi nilishazungumza. Yanga usajili wao waliofanya ni wa bla bla. Sasa wachambuzi wale waliokuwa wanasema Yanga ndio timu ambayo ilifanya usajili bora, wajionee sasa. Ndio wajue GB 64 ni mtu wa mpira. Mimi nimecheza mpira na ujua mpira, ingawa sijacheza ligi mpira kwenye maligi makubwa, hapana. Kutokucheza mpira kwenye Super League ni kutokana na wazazi wanahitaji usome, umeelewa bwana, na nikapata ajali nikavunja mguu. Lakini nimecheza mpira na ujua mpira vizuri. Mimi nilikuwa na striker force. Umeelewa? Lakini angalia leo nilichokiongea, vyote nilivyoviongea, hakuna hata kitu kimoja kilichodondoka chini, vyote vinafanya nini? Vinaonekana kwamba Yanga timu yao imechoka. Umeelewa? Kwa hiyo kupata matokeo ya kufungwa 2-2 Yanga wala sijilaumu. Tena wamejitahidi sana, walitakiwa wafungwe 6, 5.
Kwa jicho la ufundi GB 64 ulivyoangalia, kwa kipindi cha kwanza tumeona Yanga amecheza hajaruhusu goli, lakini kipindi cha pili anapigwa magoli mawili na goli la pili linafungwa dakika za jioni kabisa kabla tu ya mpira kutamatika, yani sekunde za mwisho Yanga anaruhusu goli la pili. Hii inamaanisha nini?
Mashindano ya klabu bingwa ni mapangoni. Nilishaongea. Sema mimi nikiongea watu wengi wanajua naongea bla bla, naongea misamiati, naongea hadithi za kale, ndio wenyewe wana comment zao watu wa Yanga. Lakini mashindano ya klabu bingwa ni mapangoni. You must have a torch so as to learn within a cave. Lazima uwe na torch ndio utembee mle ndani. Torch ni nani? Torch ni mwalimu. Mwanga ni nini? Mwanga ni mbinu atakazokupa kuelekea kwenye ile mechi kuicheza ili utoke utokeje. Benchi la ufundi la Yanga ndio lilofeli kucheza hii mechi. Huwezi kumtoa, kwani wakati Aziz Ki anatoka Chama anaingia, kulikuwa na goli lilishafungwa. Mechi zilikuwa bila bila. Unamtoa Chama wa nini na wakati wewe uko ugenini unataka sare? Sare Yanga ilikuwa inawatosha. Ukishapata pointi moja kama Simba walipotoa sare na nani? Ivory Coast wale, ASEC Mimosas. Tulianza na sare sisi hapa mechi ya kwanza. Hatukuwa na papala, tumeenda na Jwaneng Galaxy ugenini, hatukuwa na papala. Tukatoa sare na Jwaneng Galaxy, tukarudisha pointi moja nyumbani. Tukawa tunatafuta pointi moja, tukaenda kutoa tena sare na ASEC. Zikawa pointi mbili tulizozipoteza zimerudi, tukashinda mechi mbili za nyumbani, tukawa na pointi 9, Simba kafuzu. Ndio maana nikawaambia lazima you must have good leadership ili uwe na timu bora ambayo itaweza kucheza mashindano ya kimataifa. Bila ya utawala bora huwezi kucheza mashindano ya kimataifa. Utawala bora utakuwa na good plan ya mechi, lazima uwe na good plan. Sasa Yanga akili yake yote alikuwa anatafuta matokeo ya pointi 3, na kitu ambacho tuliwaasa sisi watu wa mpira. Msende kutafuta pointi 3, anzieni na sare. Lakini kipindi cha kwanza Yanga alikuwa anafunguka. Anakwenda, wale wenyewe wamekosa magoli mengi, afu wale Game plan yao walikuwa washaamua kipindi cha kwanza tunamsoma Yanga anakujaje. Kwa wale sio kama Yanga wamemwa Yanga kacheza mpira mkubwa, ila wale walikuwa wameachia Yanga chezeni, wao wanazuia mashimo wanakaba njia. Basi ndio alichofanikiwa wale jamaa. Kipindi cha pili wakaona mechi bila bila, Yanga yenyewe ndio iko hivi, basi tutafute nini matokeo. Lakini matokeo yao wakawa wanatafuta kwa kutumia counter attack. Lakini huku wanalinda, yani tusifungwe, twende tukawashambulie kwa counter attack. Na kweli wamefanikiwa, wamepata goli zao mbili, wamedefense, mechi imeisha. Kwa hiyo ni game plan. Mwalimu wa Yanga amefeli kwenye game plan. Huwezi kumtoa Aziz Ki, unamuingiza Chama. Aziz Ki ambaye alikuwa anakuja huku anakaba, anaenda anashambulia, anakaba, counter attack zikipigwa anakwenda anajaribu. Na muda wote anaweza akaamua mechi Aziz Ki. Unamtoa Aziz Ki unaenda kumuingiza Chama. Kwa tayari wakapatikana watu wawili kule mbele ambao hawakabi. Pacome akabi, Chama akabi. Sasa timu itaanza kuelemewa. Umeelewa? Ndio ujue kwamba si watu wa mpira, na nilizungumza Chama mechi haimuhusu. Chama asubirie mechi zake za Dar es Salaam. Lakini Pacome akabi, unamuingiza na Chama akabi, unamtoa Azizi ambaye alikuwa anakaba. Kwa hiyo kufungwa Yanga wametaka wenyewe.
Sasa Yanga wamefungwa mechi mbili mfululizo hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Wamefungwa dhidi ya Al Hilal, wanafungwa dhidi ya MC Alger. Wana kibarua kizito dhidi ya TP Mazembe. Mazembe wanasemekana kwamba wanapanga mechi kwa ajili ya kisasi kwa vile Young Africans waliifunga msimu ule uliopita. Tuzungumzie kwamba Yanga ndio shughuli imeisha kwenye hatua ya kufikia robo finali.
Yanga hakuna cha robo finali, na Yanga kifamasiala atashika mkia mpaka mwisho. Umeelewa? Yanga atashika mkia mpaka mwisho. Ili kundi Yanga anaweza kushika hata nafasi ya tatu. Na niliwaambia ili kundi jamani gumu. Na niliwaasa watu wa Yanga msishangilie. Wakati draw inapangwa, wachezaji wa Yanga na viongozi wa Yanga wamekaa wanashangilia, wakimaanisha wamepangiwa timu ndogo mbovu. Iko wapi sasa? Si ndio timu alizozishangilia hizi? Kwamba MC Alger wabovu, TP Mazembe wabovu na El Hilal Omdurman wabovu. Lakini GB niliongea mimi, niliwaasa kwanza, acheni hilo swala. Kwanza mnawapa vichwa wachezaji wenu, mnawaharibu kisaikolojia. Pili, hizi timu ni ngumu. Kwa nini ngumu? Kwa sababu hizi timu zinakufahamu Yanga, zinaifahamu Yanga vizuri tu. Yanga mashabiki wa Yanga wenye akili wengi walikomenti, wakaniambia GB unazungumza ukweli. Wengine walinitukania mpaka mama yangu nililia, walinitukana matusi kabisa. Mazembe mbovu, MC Alger mbovu, El Hilal Omdurman hata ligi ya kwao imesimama. Nikawaambia hizi timu zinawajua. Ibenge anaijua Tanzania, anajua ashukie wapi kwenye airport gani, akacheze mazoezi uwanja gani, aende hotelini wapi, ale chakula cha aina gani na aingeje taifa. Ibenge sule kaja kuwafunga Yanga hapa. Na MC Alger anaijua Yanga, anaifahamu vizuri, kashacheza nao makundi msimu wa 14 15 au 15 16, anaijua vizuri Yanga. Hapa Yanga alishinda goli moja sijui 2-1, kule akaenda akacheza chuma 4. Tena leo afadhali wamepunguza. Umeelewa? Ukija TP Mazembe ndo kabisa anaijua Yanga vilivyo. Tanzania ndo nyumbani kwake. Na TP Mazembe mechi ni ya kisasi. Umeelewa? Mechi ni ya nini? Ni ya kisasi. Ana ugomvi na nyie, mshampiga nje ndani. Atakubali mumpige tena? Ina maana Yanga hili sasa arudi mchezoni, Yanga anatakiwa afanye comeback. Ina maana Yanga ameshakutana na scenario ya Simba iliyomkuta msimu wa mwaka gani? Umeelewa? Ule msimu tuliokutana kundi moja na Raja Casablanca na Horoya na Vipers ya Uganda. Umeelewa? Msimu wa 22 23. Tumekwenda na Horoya tukapigwa 1-0, tukaja hapa tukachezea chuma tatu kwa Mkapa. Kauli kwa Mkapa atoki mtu ikafa. Tukawa tumepoteza pointi 6. Lakini Simba kwa sababu ina utawala bora, wenye good forecast, good coordination, transparent and accountability, good plan, wakaplani mechi zao vizuri zilizobaki, wakaenda robo finali, wakamgeuza Vipers nje ndani. Tukaenda Uganda tukachukua tatu, tukaja naye hapa tukapanda naye ndege, tukamtia tena goli moja, tukachukua pointi 3, tukawa na 6. Tukamsubiria Horoya tukamtia chuma 7. Tukaenda zetu wapi? Robo finali. Sasa Yanga alikuwa anamcheka Simba tulivyopigwa mechi mbili mfululizo. Leo ile scenario imemkuta yeye sasa. Ataweza kumgeuza TP Mazembe nje ndani ikiwa unaanzia ugenini? Kama Simba vile vile. Aonyeshe ukubwa kama alioonyesha Simba, kama anaweza.
Kwa hiyo Yanga anatakiwa ampige Mazembe Kinshasa, afu aje na hapa ampige tena Mazembe, achukue pointi 6, alafu ndo amsubirie nani? MC Alger. Si unaelewa? Sasa inawezekana wana timu hiyo, wana uongozi huo, na wachezaji ndio washachoka wale. Jobu umeona, niliwaambia Jobu acheze ile, watu wa Yanga wakanitukana. Jobu amechoka. Ukiona mchezaji anapata injury za mara kwa mara, ametumika sana. Huyo huyo Yanga msimu mzima, mechi zote anacheza yeye. Huyo huyo maskini ya Mungu hawampumzishi. Yao kwa sikaumia, yeye ndo anaenda namba 2. Huyo huyo timu ya taifa yeye. Wamechoka.